Jina naitwa Stanislaus Julius, ni daktari ambaye niliomba maombi kupitia Sekretarieti ya Ajira na nilifanikiwa kupenya katika kinyang'anyiro hicho na nikafanyiwa usaili. Zoezi zima la usaili lilienda vizuri tu na niliona ilikuwa zoezi la haki ambalo halikuwa na changamoto yoyote ya kunifanya nikawa na wasiwasi. Na namshukuru Mungu kwa sababu nilifanikiwa pia kufaulu katika usaili huo, na kama unavyoona siku ya leo nimekuja kwa ajili ya kuchukua barua yangu. Barua yangu hii hapa ambayo ni barua ya kuitwa kazini baada ya kufaulu usaili huo. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mungu, lakini pia nashukuru kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea zoezi zima. Niwapongeze Secretariat kwa ujumla, wamefanya kazi kubwa, tulikuwa wengi na naamini sisi tuliobahatika ni wachache, na wataendelea na process kama hizo kuendelea kupata watumishi na wafanyakazi ambao ni bora zaidi. Zoezi zima tangu tunatuma maombi, tunafanya usaili, ilikuwa ni zoezi la wazi na zoezi la haki. Usaili ulikuwepo, tuliulizwa maswali ambayo yalikuwa yanaendana na kada zetu, na kila mmoja alitoka akiwa ameulizwa maswali ambayo hakuna aliulizwa kitu ambacho kilikuwa nje ya taaluma yake. Kwa hiyo naamini ya kwamba katika kuomba maombi ya kazi tuko wengi, hatuwezi kupata wote kwa wakati mmoja. Lakini naamini ya kwamba tumepata wachache na wengine wataendelea kupata kadri ambavyo nafasi zinakuja. Ila naamini ya kwamba zoezi lilikuwa liko vizuri na tunamshukuru Mungu kwa sisi ambao tumetangulia, basi Mungu ametuchagua na wengine watapata nafasi hiyo.
Kwa majina naitwa Juliana Dennis Chengo, nimetokea mkoa wa Morogoro. Elimu yangu ni teknolojia ya dawa. Kwa kweli hizi ajira wengi wanafikiri labda kuna connection, labda utoe pesa ama labda kuwa kuna mtu namjua ndio upate ajira. Wengi wanaamini watoto ni familia duni, au kutoka kwenye familia duni au wale maskini hawapati hizo nafasi kutokana hakuna mtu anaomjua wala hawana uwezo wa kutoa kiasi fulani cha pesa, ndio hivyo. Lakini ninataka kusema kwamba haya mambo yanawezekana. Si yani wengi wanakutana na matapeli kufanya vitu kama hao, lakini hakuna ukweli wote. Mfano mimi hakuna ninayemfahamu, hakuna hata pesa shilingi 100 nilotoa. Nilipoona tangazo la nafasi za kazi zimetolewa, basi nikaona na nafasi ya kuomba nafasi za kazi, nikaomba, na nilivyoomba jina langu likatoka kwenye kufanya mtihani wa kuandika. Nikaenda pia nilivyoripoti siku ambayo nilihitajika na vitu vyote vinavyohitajika nikaenda navyo, basi nikawa na sifa ya kufanya mtihani na nikafanya mtihani wa kuandika. Baada ya muda yakatoka matokeo, nikawa nimepita, nikaitwa kwenye mtihani wa oro. Kwa hiyo nilipotoka hapo oro, nilipotoka baada hapo nikasafiri kutoka Morogoro nichaguliwa oro kwenda Njombe, basi nikaenda nikafanya ule mtihani. Nikafanya ule mtihani nikakaa kusubiri matokeo. Wakati hapo sikuwa najua chochote kinachoendelea, sikuwasiliana na yeyote nayemfahamu, ambapo kama watu wanasema wewe kuna huyu, kuna connection, kuna nini, kuna nini. Kiuhalisia na wasihi wengine wenye vyeti vyao ambao ni qualifications za kuomba kazi, ambao wanakata tamaa, pengine wanaona hapa hapana, siwezi nikaenda kuomba hapa, hapana, kwanza mimi nitakosa, kwa nini niombe? Kuna watu special wamewekewa hizo ajira. Mimi nasema hakuna. Kwa hiyo usiache kuomba nafasi inapotokea, ukabaki nyumbani unalalamika, unasema serikali haina ajira, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo ukipata tangazo omba, yote yanawezekana, hakuna kinachoshindikana as long as una qualification, umemaliza chuo, una vyeti, usiache nyumbani ukakata tamaa, omba. Kwa hiyo mimi leo hii nashukuru serikali ya Mama Samia kwa kupata hii nafasi kuingia kuwa kama mwajiriwa wa serikalini katika kada ya afya pharmacy.